Basi leo ni siku yetu ya pili ya semina ambayo tulianza jana, na somo ambalo tunajifunza linaitwaje? Kumbe mnakula desa hapo. Haya jamani, somo linasema hekima na nguvu ya kukaa kimya. Hekima na nguvu ya kukaa kimya. Leo ni siku yetu ya pili ya semina na tutaendelea mpaka siku ya Jumapili. Na neno letu kuu linatoka katika, au andiko kuu linatoka katika Marko 15 mstari wa 4 hadi wa 5. Inasema, Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayo kushtaki? Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Tunajifunza katika Pasaka hii, tunaona tunamchunguza au tunamwangalia kwa undani Yesu wakati anahukumiwa, wakati anakaribia kuenda msalabani kwa ajili ya kusulubiwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya makosa yetu. Sasa hii ni mahakama ambazo zilikuwa zinaendelea kumhukumu. Mahakama mojawapo ilikuwa kwenda kwa Pilato. Pilato huyu alikuwa anajulikana kama governor, governor au mtawala, governor au mtawala wa eneo la Yuda katika dola ya Kirumi. Sasa huyu governor anamwambia Yesu, wewe watu wamekushtaki kwa mambo mengi, lakini hutaki kujibu neno. Tazama ni mambo mangapi wanaokushtaki. Biblia inasema wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Jamani, niliwaambia jana, natamani ninapomaliza semina hii Roho Mtakatifu akusaidie uwe na uwezo wa kukaa kimya kimya, ili kwamba watu wastaajabu, watu wakustaajabu kwamba huyu mlokole ana matatizo gani, huyu Mkristo ana shida gani, huyu dada, huyu kaka, hivi nini maana ya kukaa kimya? Sasa ndio maana tunapitia Yesu kukaa kimya kulikuwa kuna maanisha nini. Sasa nilijaribu jana kupita katika, nitoe summary tu kidogo kwa wale ambao hawakuwepo. Wangapi hawakuwepo jana? Wale ambao hawakuwepo jana, okay, ni watu kadhaa, wengine hawaji leo sasa, lakini leo wengine wameongezeka. Nilisema kwamba nilijaribu kupitia jana, tulichokifanya ni kuweka kama msingi, ni msingi ambao tulisoma maandiko yote katika Injili zote nne ambayo yalikuwa yanaizungumzia hii kesi, hii hukumu ya Yesu, jinsi walivyokuwa na mhoji. Kwa hiyo sasa siwezi kupitia hayo leo kwa sababu la sivyo muda wetu utakuwa umetuishia. Lakini hebu kwa haraka haraka nipitie tu kwamba yale sehemu alizokaa Yesu kimya. Basi nitakuwa napitia tu sehemu alizokaa Yesu kimya, alafu nitakwambia kitu. Tulisoma katika kitabu hiki hii Marko mstari wa 5, Marko 15 mstari wa 5 ni mbele ya Pilato. Lakini Yesu hakuanzia hapa. Kuna baraza la wazee wa Kiyahudi ambao lilikuwa linasimamiwa au linakuwa chini ya wenyekiti wa kuhani mkuu, nao walimhoji na yeye alikaa kimya pia. Hebu twende katika sura ya 14 Marko 14 mstari wa 60 na wa 61. Kwa haraka hebu nipitishe hapo. Marko 14 60 hadi 61. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Hata mbele ya Sanhedrin, ilikuwa hiyo baraza inaitwa Sanhedrin, lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Kwa hiyo tunaona pia kwamba katika Marko anataja sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wakati akiwa kwenye hili baraza au Sanhedrin, nitakueleza baadaye kidogo hili baraza lilikuwa lina maana gani, lakini kila sehemu inaonyesha kwamba alikaa kimya. Kwa hiyo alikaa kimya kwenye baraza, alikaa kimya kwa mbele ya Pilato. Manake hawa baada ya kuwa wameshindwa hii kesi wakaipeleka mbele ya governor ambaye ni Pilato, na kwa Pilato na kwenyewe inaonekana Yesu alikaa kimya. Kwa hiyo hapo tuna noti mara mbili. Hebu tuende katika kitabu cha Mathayo sura ya tuanzie na sura 26 mstari wa 63.
Mathayo. Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo mbele na yeye huyu Mathayo anasema mbele ya kuhani mkuu alinyamaza kimya. Hebu tuende katika ile sura ya 27 mstari wa 12 hadi wa 14. 27. Okay. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Anaendelea kuzungumza hilo. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno, hata liwali akastaajabu sana. Hapo kuanzia mstari wa 12 inaonyesha hata mbele pale, hata mbele ya Pilato tena inaonekana Yesu hawa. Hebu tuende mstari wa 12. Yesu pia hapo hapo baada ya kuwa wametoa ushahidi wao hawa makuhani wametoa ushahidi wao na wazee, hakujibu hata neno. Lakini baadaye Pilato naye tena akamwambia, wewe bwana, wanakuambia mangapi? Hebu tuendelee pale 13. Ndipo Pilato akamwambia, usikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Aha. Asimjibu hata neno, hata liwali akastaajabu. Kwa hapo ni kama mara mbili amemute. Kwa hiyo katika Mathayo tunaona hakujibu neno mbele ya kuhani katika baraza, lakini hata hapa walipotoa ushahidi mbele ya Pilato hakujibu neno, lakini tena hata Pilato mwenyewe alipomuuliza hakujibu neno. Haya, huyo ni Mathayo. Luka naye anasema nini? Hebu Luka yeye kuna incidents kama nne alizieleza Yesu akiwa anahukumiwa. Alikaa mbele ya kuhani mkuu, yani baraza, alikaa mbele ya Pilato mara mbili. Pilato alimpeleka kwa Herode, alafu akamrudisha tena, Herode akamrudisha kwa Pilato. Hatutapitia maandiko yote, lakini yeye anarekodi tukio moja tu la kukaa kimya, na hapa ilikuwa ni mbele ya Herode. Hebu tuende katika kitabu cha Luka, Luka 22, no 23 mstari wa 9. Luka 23 mstari wa 9. Luka 23. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu neno lolote. Hebu unaweza ukarudi mstari wa 8. Nane alikuwa anamuuliza huyo? Rudi nyuma kidogo. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akatarajia kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asijibu neno lolote. Kwa hiyo tunaona pia kuna incidents nyingine kumbe mbele ya Herode, na penyewe katika huu mchakato wa kuhukumiwa Yesu hakujibu neno. Tumalizie Yohana. Yohana na yeye anasema nini huyu Yohana? Na hebu tuende katika sura ya ngapi ile? Sura ya 19 mstari wa 8 hadi wa 9. Hapa basi Pilato aliposikia neno hili akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile praetorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Kwa hiyo hapa tena ni mbele ya Pilato, alikaa kimya, japokuwa na yeye ana ripoti kwamba alihukumiwa katika baraza lile la Sanhedrin pamoja na hili na hapa mbele ya Pilato, na anaonyesha tu kwamba mbele ya Pilato alikaa kimya. Sasa kwa summary ni kwamba injili zote nne japokuwa zinatofautiana katika kueleza baadhi ya matukio ya kuhusu kesi ya Yesu, lakini zinatoa picha ya ukimya wake katika sehemu kadhaa kama tulivyozipitia. Mbele ya wazee, mbele ya baraza la wazee, Yesu alikaa kimya. Sanhedrin au baraza la wazee, hebu twende katika Kumbukumbu 16. Leo ngoja nikwambie ilikuwa ni kwa matakwa kwa mujibu wa sheria ya Musa. Kumbukumbu 16 mstari wa 18 hadi wa 20. Kumbukumbu 16. Weka waamuzi na maakida katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako, nao waamue watu kwa maamuzi ya haki. Mstari wa 19, usipotoe hawa jamaa, usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya mwenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Mstari wa 20, yaliyo haki kabisa ndio utakayoyafuata ili upate kuishi kwa na kuirithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hawa mimi hii kesi hawa jamaa utaona tena, nafikiri ni kesho nitaanza kukuonyesha tena jinsi ambavyo hawakuonyesha haki kwa Yesu Kristo, lakini hata hivyo yalikuwa na maana kubwa sana kwetu. Kwa hiyo mbele ya baraza la wazee, lakini mbele ya Pilato na mbele ya Herode, in summary, kote kuna incidents, kuna maeneo alikaa kimya. Kwa hiyo nikasema Injili zote hizi zinatuonyesha kwamba Yesu kweli hakuwa makini katika kujitetea, alikuwa anaamua kukaa kimya. Jambo la kwanza ambalo tuliona jana ni kwamba hakufanya jaribio lolote la kweli la kutaka kuwashawishi hawa waamuzi au majaji au hawa mahakimu juu ya kutokuwa na hatia. Yeye alikuwa anakaa kimya, na nilikueleza hasa katika maeneo waliokuwa wakimshtaki alikuwa anakaa kimya. Wakimuuliza wewe ni mwana wa Mungu, at least anaongea. Wakimuuliza kuhusu identity yake, kuhusu yeye ni nani, alikuwa angalau anajibu maneno hata machache. Lakini kwa habari ya mashtaka kote walikomshtaki alikaa kimya. Sasa hakufanya jitihada yoyote ya kutaka kuwashawishi mahakimu kwamba yeye hana hatia. Jambo la pili, hakuwahoji hata wale mashahidi. Wale mashahidi katika mahakama, mahali popote kwenye mahakama lazima kuwepo na ushahidi. Na wewe ambaye ni mtuhumiwa unaweza au kwa kupitia advocate wako au mwenyewe ukawauliza maswali, uka cross examine, ukawauliza maswali wale wanaotoa ushahidi kwamba ili wathibitishe kile walichokuwa wakisema. Lakini Yesu hatumuoni akifanya hivyo. Lakini jambo la tatu, Yesu hakupinga shutuma yoyote dhidi ya yale ambayo walikuwa wamemshutumu. Hakupinga shutuma zao na wala hakupinga adhabu aliyotolewa. Hatuoni mahali Yesu alisema naona mnanionea kwa sababu ya kunihukumu kifo, au mahali anasema hizi shutuma zote ninaamua kuzipinga, wala hakupinga. Kwa hiyo Yesu alichagua kwa akili timamu, kwa ufahamu timamu, kwa uelewa kabisa, kwa kukusudia kukaa kimya, kunyamaza kimya. Sasa nikasema inawezekana kabisa ukimya wake ulichangia hata yeye kuweza kusulubiwa, kwa sababu kama mtuhumiwa anaulizwa na hana cha kujitetea, ina maana mwisho wa siku basi labda yeye anaosemwa ni halali au ni haki. Nikasema pamoja na yote hayo, tuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na ukimya wa Yesu, na hicho ndicho kiini cha semina yetu, kwamba huo ukimya wa Yesu ulimaanisha nini, unatufundisha nini? Na hayo hasa nitaanza kuyapitia kesho, lakini leo nataka nikupitie kama nilivyoahidi. Leo nitakuwa na pointi kama 4 hivi za kuzungumzia dhana ya kukaa kimya au kunyamaza au utulivu katika Biblia. The concept of keeping silent in the Bible. Dhana ya kukaa kimya au kunyamaza au utulivu katika Biblia. Kwa hiyo nitatoka kidogo kwa mada ya hukumu ya Yesu Kristo, lakini tuangalie tu hivi Biblia inazungumza nini kuhusu ukimya. Alafu baadaye kesho kwa neema ya Mungu nitaanza mfululizo mpaka siku ya Jumapili kukupa sababu, possible reasons, kwa nini Yesu alikaa kimya na inatufundisha nini kwetu sisi kama wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na kila siku kwa neema ya Kristo nitatoa sababu mbili kila siku. Kesho nitatoa sababu mbili, Jumapili sababu mbili na Jumapili sababu mbili. Kwa hiyo na sababu 6 ambazo inawezekana ndizo sababu zilizomfanya Yesu akae kimya. Na je, Cha kujifunza ni nini katika hayo. Sasa leo niruhusu tu nipitie hii dhana ya ukimya katika Biblia. Mhubiri 3 mstari wa kwanza na mstari wa 7. Niliusoma jana lakini turudie tena. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa 7. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Biblia inasema kuna majira ya kila jambo na kuna wakati wa kila kusudi chini ya jua. Mstari wa 7, kuna wakati wa kurarua na wakati wa kushona, na ninachokilenga hapa ni B, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Biblia inazungumza kwamba mtumishi wa Mungu Suleiman anasema kila jambo lina wakati wake, na akataja moja mambo aliyoyataja, aliyoorodhesha ya kuwa na wakati ni wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Sasa nikasema jukumu lako kubwa wewe ni kujua ni wakati gani useme, ni wakati gani unyamaze. Kama kuna wakati wa kunyamaza, basi lazima ujue ni wakati gani wa kunyamaza. Labda kupitia nitakapokuwa nimemaliza semina nzima, utakuwa unajua maeneo mengine kwamba hapa panatakiwa tu kunyamaza, kumbe ikiwa hivi natakiwa kunyamaza. Lakini Roho Mtakatifu akusaidie kukupa uelewa wa wapi unyamaze na wapi uongee. Sasa maneno kimya au nyamaza au tulivu yanaonekana mara nyingi sana katika Biblia. Biblia ina maandiko mengi sana kuhusu kimya, kuhusu kukaa kimya au kunyamaza au utulivu. Utulivu nao unalinganishwa na ukimya. Yanaonekana mara nyingi sana katika Biblia. Sasa dhana ya kwanza ya kukaa kimya ni kwamba kukaa kimya ni ishara ya heshima. Leo nitakufundisha dhana kama 4 tu, tutakuwa tunamaliza. Dhana ya kwanza ya kukaa kimya ni kwamba kukaa kimya ni ishara ya heshima. Kwa hiyo kuna nyakati utawiwa kukaa kimya ili kuonyesha heshima. Heshima hiyo ipo kwa Mungu na hata kwa wanadamu. Hebu tuanze na kwa Mungu. Tunapokuwa mbele za Mungu, Biblia imezungumza sana mara nyingi kwa habari ya kwamba zipo nyakati inatupasa kukaa kimya mbele za Mungu, tunapokuwa mbele za Mungu. Hebu tuende katika Habakuki ili kuonyesha usikivu na heshima. Kusudi la kukaa kimya mbele za Mungu ni kuonyesha usikivu na heshima. Habakuki 2 mstari wa 20. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Bwana anapokuwa yupo ananena, yupo anatawala, ni nyakati ambapo pia Biblia inasema kwa kuonyesha heshima kwake ni kukaa kimya. Na shukuria Mungu hata jioni ya leo, ukimya wako huo ni kuonyesha heshima kwa Mungu. Hivi ulishawahi kuwa mbele hapa alafu watu wanazungumza zungumza? Hata wewe mnenaji utaona kwamba kuna heshima imekosekana, sio? Yaani ukimya wako tu huo ni heshima. Tungekuwa tunaruhusu tunapokuwa mbele za Bwana hapa, piga simu, wewe pokea simu tu, hello, ya niko kanisani. Unaonaje hiyo? Au tu uko busy na jirani yako, alafu unasema amesemaje? Amesemaje pale? Ulishakuwa na jirani anakubugudhi huko unasikiliza ibada, alafu ukakuta neno limepita. Ha? Wewe hajawahi kutokea? Inatokeaga. Sasa kukaa mbele, Biblia inasema Bwana yumo ndani ya hekalu. Ndani ya hekalu, yani hekalu ni mahali pa, ni nyumba ya Mungu. Mungu anapokuwa katika nyumba yake, kuna nyakati ambazo dunia inatakiwa inyamaze, ikae kimya. Hebu tuende katika Maombolezo sura 3 mstari wa 26. Maombolezo 3:26. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Hili neno linatumika utulivu.
Hebu tuende kwenye Biblia ya Neno. Hiyo ni SUV. Ni vyema kumngojea Bwana kwa utulivu kwa ajili ya wokovu. Ni vyema kungojea kwa utulivu kwa ajili ya wokovu wa Bwana. Twende kwenye BHN inasemaje? Ni vyema kungojea kwa saburi. Yeye anasema kwa saburi ukombozi utokao kwa Mwenyezi Mungu. Haya, twende kwenye Biblia za Kiingereza. Nifungulie Biblia kadhaa za Kiingereza. Mali na It is good that we should hope in and wait quietly. Wa utulivu inazungumzia to wait quietly for the salvation, the safety and easy of the Lord. Hiyo ni Amplified Bible. Biblia nyingine ya Kiingereza yoyote tulionayo wewe, twende. It is good that one should wait quietly for the salvation. Kwa hiyo utulivu inatafsiri pia ukimya. Sawa eh? Kwa hiyo na hapa ni mbele za Bwana. Hapa kumngojea Bwana kwa utulivu, kumngojea Bwana kwa ukimya. Zaburi 37 mstari wa 7. Zaburi 37 mstari wa 7, tendo kwenye Kiswahili tena. Ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje kwa saburi. Amezungumza ile saburi, ile uvumilivu. Hapa anasema ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia zake, wala mtu afanyaye hila. Hebu Biblia Neno inasema nini hapo? Tulia mbele za Bwana na umngoje kwa uvumilivu. Inatafsiri uvumilivu. Usikumbuke watu wanaofanikiwa katika njia zao wanapotekeleza mipango yao miovu. Huyu jamaa mkali kweli. Aya, HBN inasemaje? BHN samani. Kiswahili cha kisasa. Tulia mbele za Bwana Mwenyezi Mungu, mngoje kwa saburi. Kwa hiyo kutulia, utulivu, unaona imetafsiriwa kwamba ni kukaa kimya. Na ukiona watu wanafanikiwa hata isivyo halali, Biblia inasema wewe tulia kimya mbele za Bwana, usiwe mpiga tarumbeta. Wao wamefanikiwa, ni waovu. Unajua mnamkumbuka Ayubu tulivyokuwa tunamsoma kitabu cha Ayubu. Ilifika mahali akamwambia Mungu, waovu ndio wanafanikiwa, tena afadhali hata wenyewe wana raha sana kuliko hata mimi hapa nahangaika. Unaona alivyojikosesha. Afadhali angekaa kimya tu. Sasa inatufundisha kwamba kukaa kimya nayo ni kiroho. Tumalizie Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 9 na 10. Kumbukumbu 27 mstari wa 9. Kisha Mose, huo ni Musa, na makuhani ambao ni Walawi wakawaambia Israeli wote, nyamaza e Israeli, sikiliza. Sasa umekuwa taifa la Bwana Mungu wako. Mstari wa 10. Mtii Bwana Mungu wako na kufuata amri zake na maagizo ninayokupa. Hapa Musa alikuwa anawakumbusha Torati wana wa Israeli. Sasa wakati anaipitia na makuhani wanaendelea kufanya hiyo kazi, anawaambia inabidi mkae kimya. Mstari wa 9 tena turudi. Kisha Mose na makuhani ambao ni Walawi wakawaambia Israeli wote, nyamaza e Israeli. Biblia ya zamani, Kiswahili cha zamani. Musa na makuhani Walawi wakawaambia Israeli wote wakasema, nyamaza usikie e Israeli. Kwa hiyo hapa ni Musa alikuwa anawaeleza kuhusu Torati, neno la Mungu. Kwa hiyo akawaambia wakae kimya. Sasa mistari hii inatuonyesha kwamba tunapokuwa mbele za Bwana na hata tunaposoma neno lake, nitakuambia baadaye kuhusu kusoma neno lake, lakini kuwa mbele za Bwana ni kuwa mbele ya Mungu anayestahili ukimya pia. Ukimya hapa inazungumzwa kwa dhana ya kuonyesha heshima kwa Mungu, adhama kwa Mungu. Sasa ndugu yetu Ayubu akatuletea concept pia kwamba hata binadamu anapoongea unatakiwa ukae kimya. Twende katika hapa tunazungumzia wanadamu sasa. Hata unapoongea na mtu mwingine au mwanadamu mwenzako, unatakiwa kuwa msikilizaji mzuri, na ukitaka kuwa msikilizaji mzuri lazima you have to learn to be silent.
You have to be a good listener. Unapoongea kitu chenye maana kwa mtu yoyote, lazima pia uwe good listener, uwe msikivu, msikilizaji mzuri, kwa maana kwamba ukae kimya. Ayubu 6 mstari wa 24. Ayubu 6:24 SUV. Ayubu 6:24. Nifunzeni nami nitanyamaa kimya, mkanijulisha ni jambo gani nililokosa. Nakumbuka wale marafiki zake wakati anabishana nao, akamwambia sasa, hebu nipeni, nielezeni kwa makini, niko tayari kukaa kimya kuwasikiliza. Kwa hiyo hata unapoongea na mwenzako, kuonyesha usikivu, kuonyesha kwamba unajali, kuonyesha kwamba unataka kuelewa kile kinachozungumzwa, kuonyesha heshima, unatakiwa kukaa kimya. Haya, 13:13, Ayubu hiyo hiyo sura ya 13 mstari wa 13. Hapa amesema yeye atanyamaza kimya, wao wazungumze. Haya, 13:13, nyamazeni, niacheni ili nipate kunena, na hayo yatakayonijilia na yaje. Kwa hiyo aliwapa nafasi ya wao kukaa kimya, lakini akawaambia na yeye atakaa kimya wanapoongea. Ulishawahi kuongea na mtu anayejua yote? Wewe unajisikiaje? Alafu amekuja amesema mchungaji, alafu mimi hata mimi okay. Usijisikie vibaya kama ulishawahi kufanya hivyo. Unakuja kwa mchungaji sasa, mchungaji, nina shida. Alafu unanieleza, mimi sina kaa kimya. Nakusikiliza. Alafu nikimaliza naanza sasa kuambia, sasa unajua ulitakiwa umuombe Mungu. Ndio najua mchungaji, najua. Sawa, lakini wakati unaomba unatakiwa uwe na utulivu. Kwa kweli hata Ayubu alisema utulivu. Hivi ulishawahi kuongea na mtu wa namna hiyo? Utaendelea kuongea? Yaani amekuja kukuuliza, alafu unataka kutoa maelezo, alafu anaambia anajua kila kitu. Anambia basi nenda katekeleze uyajuayo. Mungu akubariki. Si inabidi na mimi nikae kimya sasa au? Yaani hamna heshima pia. Counseling ndio zina shida. Counseling, eh? Mungu akusaidie. Kama ulishawahi kuwa kwenye session ya counseling, huwa kuna much no. Kuna watu wanajua kila kitu. Ndio mkuu hapo hapo kwa kweli ya. Ninajua, alafu tu unajua ngoja nikusimulie kidogo. Sasa hata kama ni wewe unatoa ushauri, makansela wazuri nafikiri mpo. Huwa wanafundishwa kwenye counseling skills, kwanza be a good listener, si ndio? You have to be a good listener. Huwezi ukaelewa tatizo la mtu. Sasa unamsikiliza yeye, unampa nafasi. Alafu sasa kuanza kutoa maelezo. Au anabisha tu anasema hilo haliwezekani. Sasa ulikuja ili kwanza uonyeshe heshima. Ndicho nataka kusema. Na ndio maana Ayubu anasema hata mbele za watu unatakiwa uonyeshe heshima. Jamani, kwenye mazungumzo yoyote huwa kuna kupeana zamu. Ulishakuwa kuta watu wote wanaongea kwa wakati mmoja. Na mimi wanasema hivi hawa huwa wanasikilizana kweli? Hata kila mtu anampa nafasi ya kuongea. Jamani, hata kuongea na mwenzako mnapeana nafasi za kuwa kimya. Kuna wakati kaa kimya, sikiliza, elewa, alafu leta hoja yako, nayo ni heshima. Haya, jambo la pili, kukaa kimya. Dhana ya kukaa kimya tena, dhana ya pili, kukaa kimya husaidia katika kutafakari na kuomba. Hii yote inaonekana nayo kama mbele za Mungu, lakini nitakuonyesha maandiko fulani hivi. Kukaa kimya husaidia katika kutafakari na kuomba. Kuomba ni kwa sababu gani? Kuomba mbele za Mungu ni mawasiliano.
Na hii watu wengi katika kuomba huwa hawampi nafasi Mungu kumsikiliza. Kuna nyakati ni kushauri kabisa straight away, unapokuwa katika maombi jifunze kutulia kimya. Na ndio maana Biblia inasema jifungie katika chumba chako cha ndani na kule ongea na Baba yako aonaye sirini, na yeye atakusikiliza. Kuna nyakati tunakosa mambo mengi sana wa Kristo kwa sababu maombi yetu ukifika tu kwa Baba ni vurugu mechi. Na hasa sisi walokole tuna shida mara nyingine. Yaani tunaonaga kama kuomba niombe pepe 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 na kukemea kwa jina la Yesu. Na tulifundishwa hata tulishafundishwa hata kufanya nini? Kufika unamsifia Mungu eh? Sasa unafika tu, Baba, unajua nimeshiwa nguo. Mimi hata sikuelewi. Nataka mimi, nataka nini? Nataka nini? Nataka unipe hiki. He Baba, fanya, fanya, fanya. Nimesema Baba, ukininyima mimi nitakuwa wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Maombi hayo. Alafu kitoka hapo nimeomba. Ni kuomba Kinyakyusa nifanye? Kuiputa, uiputile ndaga. Kwa kweli umejitahidi kuomba, lakini ulikuwa unampigia kelele tu. Mengine piga pozi, ongea kweli, usikilize kutoka vilindi vya moyoni. Mungu anaongea. Umenielewa eh? Kwa hiyo kuomba, dhana ya kuomba au dhana ya ukimya inaonyesha pia, inatusaidia katika kuomba, inatusaidia katika kutafakari. Mwanzo 24 mstari wa 62 hadi wa 63. Mwanzo 24 62 hadi 63. Basi Isaki ni Isaka, hiyo ni Biblia neno yenyewe inaweka Kiswahili cha ajabu ajabu. Basi Isaki alikuwa, au Isaka alikuwa ametoka Beer Lahai Roi, kwa kuwa alikuwa anaishi nchi ya Negebu. 63. Isaka akatoka kwenda shambani kutafakari wakati wa jioni. Hivi kutafakari, watu wanatafakari kwa mdomo? Watu wanatafakari kwa kutumia nini? Akili. Isaka akatoka kwenda shambani kutafakari wakati wa jioni. Alipoinua macho yake akaona ngamia wanakuja. Ukisoma huko chini ni wakati Isaka anampokea Rebeka mke wake. Wakati yule mtumwa anamleta mke. Lakini Biblia inanishangaza, mimi naifurahia hii pia. Isaka akatoka kwenda shambani kutafakari. Unajua, sikiliza. Nyie watu wa Mungu sikilizeni. Huwa zipo wakati nyingine nenda tu tembea mahali, hata mlimani, hata kwenye bustani, tafakari ukuu wa Mungu. Na Mungu ataongea. Wangapi walikuwepo wakati Dr. Mbwanji anatueleza tafakuri ya kuendesha gari kwenda Chunya? Mlikuwepo? Wote mlikuwepo? Mnakumbuka aliwaambia Mungu akamwambia nini? Wale mliokuwepo, Mungu alimwambia kuanzisha nini? Mgodi. Hiyo biashara ya mgodi anayofanya imetokea akiwa kwenye kutafakari. Tena kama nakumbuka vizuri, alikwenda akarudi akafika mahali akasema, akajisikia kupaki gari, sio? Akapaki gari akawa anatafakari. Katika kutafakari Mungu akamwambia kuhusu biashara ya kufanya. Wewe unatoaga muda gani? Unatoaga muda wa kutafakari mbele za Bwana? Au kila siku ni kelele tu? Toka asubuhi, wapendwa, leo wapi? Mtoko wapi leo? Leo tunaenda wapi? Matanuzi leo wapi? Hivi na wapendwa wanafanya matanuzi? Bwana, nisianze kuhubiri vitu vingine mkanipiga madongo. Mwe mnatoka tu, mwe mnatoka outing. Lakini mimi nataka kuambia hivi. Zipo nyakati za kujitenga na kutafakari ni mahali penye utulivu peke yako.
Yaani kama hivi mimi na mke wangu. Mke wangu siwezi nikatafakari vizuri sana wewe huko karibu karibu, si ndio? Maana nitaanza kutafakari tunauliza, sasa umeme umekatika tufanyeje baba? Na hapo ndio Bwana alikuwa anataka kuzungumza kitu. Sasa umenikatisha. Hili ni swala la wewe peke yako mbele za Bwana. Tafakari. Kwa hiyo kutafakari au kuomba pia, hivi nimeliweka pamoja na kuomba. Maombi na kutafakari, kutafakari, kuomba, vyovyote. Kwa hiyo hapa nimeyaweka yote kwa pamoja. Lakini Isaka ananifurahisha kwamba alifika mahali anasema akatoka kwenda shambani kutafakari wakati wa jioni. Kama alikuwa anatembea, kama alikaa tu mahali akasema, Mungu wa Ibrahimu. Hivi Mungu baba yangu Ibrahimu huwa ananisimulia. Hapo najihoji tu mwenyewe. Hivi alitokaje tokaje kule kwa babu yangu? Nakumbuka alisema, alafu alisema hii nchi unampa yeye na uzao wake. Unashangaa tu unajikuta labda anasema haleluya, hii nchi ni ya kwangu. Amepata uelewa kwa kutafakari yeye mwenyewe. Hatuambia alitafakari nini, lakini alikuwa anatafakari. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Mstari wa pili, bali huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana. Mimi kwa mtazamo wangu, hii ni mbadala wa lile la kwanza. Heri mtu bali hufanya nini? Heri mtu anayefanya hivi, asiyefanya hivi, bali huwa anafanya hivi. Hebu turudi na mstari wa kwanza. Heri mtu ambaye haendi katika shauri la watu waovu. Wewe stori zako tu ni wale jamaa, sisi nini na mambo mnajua wenyewe mnapiga story. Haendi katika shauri la waovu, wala hasimami katika njia wenye dhambi. Na tena kuketi katika baraza la wenye mizaha toka asubuhi mpaka jioni, ni mizaha tu. Ni mizaha tu. Watu wenye mizaha. Sasa anasema mbadala wa haya, bali mstari wa pili, huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana. Matokeo yake ni nini? Mstari wa 3. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki. Lolote afanyalo hufanikiwa. Huyo ni mtu anayetumia muda kutafakari. Na hapa ni kutafakari neno la Bwana. Hivi huwa unajipaga muda wa kutafakari neno la Bwana? Hata tu kusema tu mafundisho ya Jumapili, hebu nisome na kutafakari. Kimya kimya. Hapo ni ukimya. Kwani utakuwa unamwambia mtu? Ni wewe unasoma, unapitia, unatafakari, unawaza na kuwazua. Wengine wanasema kutafakari ni kama yule ng'ombe anavyochuu ile majani. Huwa anakula, anapeleka, alafu anarudisha tena, anayala tena, anarudisha. Hiyo ndio kutafakari. Linakuja, unalirudisha moyoni, unalitoweka kichwani, unawaza, unalipindua, unaangalia, hivi hii ina maana gani? Hivi ni hii kitu imekaeje? Sasa huyo ndio anayetafakari. Na huu tafakari upo katika hali ya ukimya. Haipo katika vurugu. Yaani hutaenda mahali penye vurugu vurugu ukaweza kutafakari. Haya, Zaburi 63 mstari wa 4 hadi wa 6. Zaburi 63 mstari wa 4 hadi wa 6. Nitakusifu siku zote za maisha yangu, na kwa jina lako nitainua mikono yangu juu. Tuendelee mpaka mstari wa 6. Nafsi yangu itatoshelezwa kama kwa wingi wa vyakula, na midomo iimbayo kinywa changu kitakusifu wewe. Mstari wa 6 muhimu sana. Kitandani mwangu nitakukumbuka wewe. Ninawaza juu yako makesha yote ya usiku. Sasa hii Inaweza isikuletee maana sana. Hebu twende Kiswahili tu cha zamani kwanza. Kinasema nini? Hapo ni Biblia neno. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Na kutafakari. Huyu jamaa yaani hata usiku toka sema jamani muwe na amani, amani ya Bwana, mlale na amani ya Bwana. Akilala yeye kitandani anamtafakari. Anakuwa na mkesha wa kutafakari. Ndio Daudi anatuletea dhana ya kutafakari. Hebu tuende kwenye Kiingereza inasema nini? Twende Viingereza vinasema nini? When I remember you upon my bed and meditate. Na yenyewe nazungumzia kumeditate, kutafakari. On you in the night watches. Amplified Bible hiyo, Classic edition. On my bed I remember you. I think of you through the watches. Nimekwambia kutafakari ni kuthink. Hapa anazungumzia kufikiri. Anasema kufikiri. Huyo ni nani? New Living Version. Ehe, mwingine. I lie awake thinking of you. Ninalala nikiwa macho nikikufikiri. Meditating on you through the night. Huyo amesema vizuri sana. I lie awake. Yani ninalala nikiwa macho nikikufikiri, nikikufikiri. Halafu nikikutafakari na tafakari kuhusu wewe usiku kucha. Nataka nikujengee shauku na kiu ya kuwa na muda wa kumtafakari Bwana katika maisha yako. Na hii inahitaji ukimya. Na kueleza kuhusu dhana ya ukimya. Na ndio maana nikasema niyapitie haya ili Mungu akusaidie, utajifunza kitu. Yoshua 1:8, our famous, one of the famous verses. Usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote uliosikiliza, yote yaliyoandikwa ndani yake, ndipo utakapofanikiwa na kisha kustawi. Ngoja nikwambie, hakuna kitu utakifanya pasipo kuingia moyoni wako na kushawishika moyoni mwako. Na moja ya kushawishika ni kutafakari. Anamwambia Yoshua, Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua, haya maneno yangu natakiwa uyatafakari mchana na usiku. Halafu kisha tafakari, nafikiri utapata ufahamu, utapata uelewa. Halafu sasa huo uelewa utakufanya uweze kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sasa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ukipitia juu juu tu leo, walizungumza ukimya. Kwa kweli alifundisha vizuri ukimya, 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 asante Mungu. Wewe je, imekusaidia nini sasa huu ukimya? Kusikia is one thing. Ni jambo moja kusikia, lakini kutenda ni jambo jingine. Na utendaji kumbe unakuja baada ya kutafakari na kuelewa. Mathayo, tumwangalie Yesu. Mathayo 14:23. Alikuwa na kawaida ya kufanya nini? Na huyo ni Yesu mwenyewe. Baada ya kuwaaga akaenda zake mlimani peke yake kuomba. Jioni ilipofika Yesu alikuwa huko peke yake. Napenda ile ya peke yake. Unajua maombi haya ya jumuiya huwa ni mazuri. Huwa nakwambia, ila omba usikae na jamaa naomba vitu vya ajabu. Nishakwambia mimi nishawahi kukaa siku moja na mtu anasema, wewe bwana unashindwa nini? Unashindwa nini bwana? Hakuna, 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 hakuna. Nikasema, hey, haya maombi haya. Na mimi nipo kwenye maombi sasa ya jumuiya. Hivi hapo utatafakari kweli? Mimi nikaanza kumtafakari yeye, sina mbavu. Mimi nikaenda kukaa mahali naomba lakini sina mbavu kwanza. Yaani nikasema, Mungu najitafuta kwanza. Manake hii ombaji. Bwana, Bwana, wewe, wewe Bwana, wewe Bwana. Ulishashindwa nini? Toka zamani, toka zamani. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu, hakuna, hakuna. Nikasema, hey! Maombi haya ni design. Haya ndio maombi ya pamoja.
Sasa maombi kama hayo ni kweli unaweza ukashinda kutafakari. Mungu atusaidie tu. Ni corporate prayer ipo kabisa kibibilia. Kuna nguvu katika kuomba kwa pamoja, na hasa mkiwa na nia moja. Lakini pia zipo nyakati za kuomba peke yako. Yesu alikuwa anaomba na wanafunzi hata wakati anaingia Getsemane, wakati anakaribia kuhukumiwa, alienda na wanafunzi, akawachukua wanafunzi akaenda kuomba nao. Tena akamwambia hamkukesha pamoja na mimi. Ila kuna nyakati akaona wa jamaa watanizingua, anawaacha anaenda mbele yeye zaidi, hata huko huko alipokuwa pamoja nao. Sasa hapa inatuonyesha kwamba Yesu alikuwa na kawaida ya kutafakari, na wala sio mstari mmoja tu, alikuwa na kawaida ya kuomba peke yake. Jamani, maombi ya peke yako ni muhimu pia. Sawa eh? Yaani nachotaka kufundisha, ule upeke yako unaleta ukimya. Na huo ukimya ndipo ambapo mara nyingine Mungu ndo anazungumza sana. Luka 4:42. Luka 4:42. Kesho yake kulipopambazuka, Yesu alikwenda mahali pa faraga. Alikwenda mahali pa faraga. Watu wengi wakawa wanamtafuta kila mahali. Nao walipomwona wakajaribu kumzuia asiondoke. Walimkuta ise. Jamani, ukijificha huwa usio pia unaonekana onekana mara nyingine. Lakini nachopenda, yeye alikwenda peke yake hapo mahali pa faraga. Haya, tumalizie na sura ya 5 mstari wa 16. Hiyo hiyo Luka. Lakini mara kwa mara, hii ndo nimeipenda sana, mara kwa mara alijitenga nao ili kwenda mahali pa faraga kuomba. Mara kwa mara. It was his habit. Ilikuwa ni tabia yake. Mara kwa mara anajitenga na wanafunzi, anajitenga na makutano, anakwenda mahali pa faraga. Pa faraga, mahali kwenye ukimya. Faraga huwa kuna utulivu, si ndio? Hakunaga kelele kelele. Na ndio maana alikuwa anakwenda mlimani. Alikuwa anapenda sana kwenda mlimani Yesu. Kwa hiyo anakwenda. Biblia inasema mahali pa faraga kuomba. Sasa mimi swali langu ni dogo tu. Kama Yesu alifanya hivi, je, sisi hatuhitaji kweli faraga? Ulishawahi kuwa na faraga? Na kutia moyo kupitia semina hii, Mungu akutie nguvu, akusaidie uweze kuamua kabisa kwamba kuna mahali unatafuta ukimya, utulivu, nenda mahali pa faraga, omba. Na katika kuomba tafakari, Mungu atazungumza mengi sana, hata kuhusu utele, kuhusu yoyote unayotaka kuyazungumza, lolote lile ambalo unataka kujua, Mungu atakupa majibu. Kwa hiyo huwezi kutafakari maneno ya Mungu huku unasema sema. Sawa eh? Maana yake lazima una ukimya. Kutafakari hivi, nilikuwa natafakari alafu niko busy pea sasa nilikuwa natafakari. Hakuna kutafakari, kuna kukaa kimya kwenye kutafakari. Unahitaji ukimya uletao utulivu na usikivu, kuruhusu sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako kwenye kutafakari. Pia huwezi kutafakari au kumwomba Mungu katika sehemu yenye makelele. Inahitajika mahali penye utulivu na ukimya, ili nawe uwe msikivu kwa maelekezo ya Mungu, kwa sababu maombi ni mawasiliano. Kama ambavyo hata tu tukitaka kuzungumza alafu mwingine akaleta makelele tunashindwa kuwasiliana vizuri. Hata mbele za Mungu unapokuwa kwenye mahali pa makelele utashindwa kuwasiliana na Mungu vizuri. Kwa hiyo uwe na tabia ya kutafakari, ya kuomba na kutafuta sehemu zenye faraga. Jambo la tatu, dhana ya tatu, kukaa kimya ni ishara ya busara au hekima. Kukaa kimya ni ishara ya busara au hekima. Mithali 10 mstari wa 19. Mithali 10:19. Wakati maneno ni mengi, dhambi haikosekani, lakini yeye ambaye huzuia ulimi wake ni mwenye busara. Kuzuia ulimi wake ni kukaa kimya. Yeye ambaye, hebu Biblia Kiswahili cha zamani inasema nini hapo huo mstari wa 19?
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Kuwa na akili, kuwa na busara inatafsiriwa mtu anayeweza kuzuia. Sasa hapa inatuonyesha kwamba ukiwa mropokaji wa maneno mengi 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 mengi, kuna mahali utajikwaa. Kwa hiyo usipende sana mara nyingine kupiga tarumbeta sana, na hasa likikukuta la kukukuta. Sasa jamani, umekuja dada yangu, yamenikuta mwenzio. Kwa kweli, kwa kweli Mungu hata simuelewi. Ehe, umeshaanza kutoka kwenye njia. Mungu humuelewi na Mungu anakuzoom tu. Kwa kweli hapa Mungu sio amenionaje mimi? Mimi sio amenionaje jamani? Ameona wengi, yaani mimi mtoto wangu tu ndo mtoto wangu augue, lakini wa wengine wanadunda. Kwa hiyo umemwambia Mungu amekosea kuruhusu mtoto wako kuugua. Tena kabisa unasema waugue wa wengine. Jamani, kwenye maneno mengi kuna kukosea. Jifunze kukaa kimya. Kwa hiyo hiyo ndo Biblia inasema mwenye kuzuia ulimi anaonekana na busara. Twende kwenye hiyo neno tena. Neno ndio imesema vizuri, kumbe ni busara. Hii imesema kufanya akili. Twende kwenye neno tena. Tumalizie hapo neno. Wakati maneno ni mengi, dhambi haikosekani. Ukiwa mpenda maneno tu kila wakati, dhambi huwa haikosekani. Lakini yeye ambaye huzuia ulimi wake ni mwenye busara. Mithali 11 mstari wa 12. 11:12, Mithali 11:12. Mtu asiye na akili humdharau jirani yake, bali mtu mwenye ufahamu huzuia ulimi wake. Mwenye ufahamu. Kiswahili cha zamani hapo mwenye ufahamu inasemaje? Bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Za Kiingereza, but a man of understanding keeps silent. Understanding inasema ni ufahamu. Wote anasema ufahamu. Kiingereza kingine, but one who has understanding holds. Sasa inaonyesha ufahamu, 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 ufahamu. Anyway, ni yale yale, akili, ufahamu, hekima, busara, ni yale yale. Kwa hiyo 14:29, twende katika Mithali 14:29. Mtu mwenye subira ana ufahamu mwingi, bali anayekasirika haraka huonyesha upumbavu. Kiswahili cha zamani. Asiye mwepesi wa hasira ana ufahamu mwingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Anyway, hapa inaonyesha kuhusu kujizuia hata unapokuwa umekasirika. Na ukweli kama umekasirika ndio wakati ambapo pia si anakutoka maneno. Unajua mtu kikasirika, ndio maana watu wanasema, na ndivyo hata Biblia inaonya, ukiwa umekasirika usizungumze zungumze. Umekwazwa. Utatukana mpaka matusi. Na unaweza ukatukana mpaka matusi ya nguoni. Wakasema huyu naye mlokole. Si huyu anasemaga mlokole. Wakakushangaa kisa una hasira. Kwa hiyo ukiwa mwepesi wa kuzuia hasira. Hebu turudi kwenye ile Kiswahili cha kisasa. Hiyo hapo amesemaje? Usiwe mwepesi wa hasira amesemaje? Mtu mwenye subira ana ufahamu. Kiingereza? He who is slow to anger has great understanding. Nyingine? Nataka tu maneno mbalimbali ya Kiingereza kwenye hiyo. Whoever is patient has great understanding. Patient ni kuwa mvumilivu pia. Haya, twende 17:28. Mithali 17:28. Mithali 17 mstari wa 28. Hata mtu mpumbavu hudhaniwa kuwa na hekima kama akinyamaza, na mwenye ufahamu kama akiuzuia ulimi wake.
Hivi unajua kuna mtu anaweza kaficha upumbavu wake kwa kukaa kimya tu. Akisema hivi, nikiongea pumba mbele za watu wataniona. Akaamua kukaa kimya. Ukitoka pale, kuna bonge la mzee mmoja ana hekima. Yaani alikuwa amekaa, yani wakati tunagombana yeye yuko kimya. Kumbe anaficha upumbavu. Biblia inasema hata mtu mpumbavu hudhaniwa kuwa na hekima. Hapo sio kwamba ana hekima, anadhaniwa kuwa na hekima. Kwa hiyo inaonyesha, nataka kuthibitishia kwamba ukimya ni ishara ya kuwa na busara na hekima. Sasa mtu hata mpumbavu anadhaniwa kuwa na hekima kama akinyamaza, na mwenye anaonekana ana ufahamu kama akizuia ulimi wake, anasema la, huyu mzee nafikiri alikuwa anatafakari mambo makubwa mazito, kumbe ni pozi tu la upumbavu. Kinachomsumbua tunasema hapa nikifungua mdomo watanijua mimi ni nani. Sasa ajifanye machino, ni mpumbavu alafu machino. Alalala. Hey, yani anajua yote. Ulishakula kutana, yani mtu anaongea mpaka anasema kumbe hata wapumbavu huzeeka. Yani anazungumza alafu toka sentensi ya kwanza anakuboa. Ya kwanza mpaka anamaliza nusu saa ameongea pumba tu. Ya, mpaka unajiuliza sasa anasema wazee ndio wana hekima. Mnamkumbuka? Afadhali. Mnamkumbuka yule kijana mwenye hekima alikuja akasema nilikuwa na wapozi kwenye Ayubu. Mnakumbuka? Sijui nani atanifungulia haraka sana hiyo andiko. Nafikiri si ni sura ya ngapi huko ya Ayubu. Yule kijana akasema hivi. Akasema nilikuwa ninawasubiri, nikafikiri wazee ndio wana hekima. Mimi nikaamua kukaa kimya. Nani anisomee ile jamani? 32, Ayubu 32. Hebu tufungulie haraka sana Ayubu 32. Alafu tu kwanza sio? Okay, tuanzie mstari wa kwanza. Basi hawa watu watatu wakaacha kumjibu Ayubu, na kwa kuwa alikuwa mwadilifu machoni pake mwenyewe. Mstari wa 6 na wa 7 naambiwa Elihu mwana wa Barakeli, jamaa alikuwa anaitwa Elihu. Twende mstari wa 6. Basi Elihu mwana wa Barakeli wa kabila ya Buzi akasema, mimi ni mdogo kwa umri nanyi ni wazee, ndio sababu niliogopa nisithubutu kuambia kile ninachokijua. Alikaa kimya, si ndio? Alikaa kimya kuheshimu wazee. Acha wazee wazungumze kwanza. Wakabwabwaja, wakabwabwaja. Nilifikiri, yani umri useme nao wingi wa miaka ungefundisha hekima. Nilifikiri nyeo uzee wenu ndio utatuletea matunda mazuri. Mstari wa 8. Lakini ni roho iliyoko ndani ya mwanadamu, pumzi ya Mwenyezi ndio impayo mtu ufahamu. Akakumbuka kwamba kumbe sio elimu, sio umri. Ile ya umri, hebu twende mstari wa 7. Aha, afadhali Mungu akubariki. Sio wazee peke yao walio na hekima, sio wenye umri mkubwa peke yao wanaofahamu lililo sawa. Unaweza ukawa lizee lakini una pumba za kutosha. Sasa Biblia, lakini okay, nisiendelee kusema sana. Lakini Mungu, Biblia inatuambia kwamba hata mpumbavu akinyamaza anaonekana ana hekima. Ilikuwa ni nini hiyo? Ni Mithali 20, nafikiri 17 mstari wa 20. Twende Zaburi 39 mstari wa kwanza. Zaburi 39 mstari wa kwanza. Nilisema nitaziangalia njia zangu na kuuzuia ulimi wangu usije ukatenda dhambi, na uzuia ulimi wangu usitende dhambi. Nitajiwekea lijamu, ni kama kudhibiti ulimi wangu. Nitaweka lijamu kinywani mwangu wakati wote waovu wanapokuwa karibu nami. Zaburi naye anatuonyesha kwamba ni hekima, ipo hekima katika kukaa kimya, kuzuia ulimi, na inatuzuia tusitende dhambi. Yakobo, tutamalizia na Yakobo 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yakobo 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi. Yaani msiwe waongeaji ongeaji wengi. Msiwe walimu wengi, kwa maana mnafahamu kwamba si tufundishao tutahukumiwa vikali zaidi. Yaani sisi tunaopiga Maneno maneno tuna hukumu inayotusubiri vizuri. Twende. Sisi sote tunajikwaa katika mambo mengi. Ikiwa mtu yeyote hakosei kamwe katika yale anayosema, mtu hakosei katika yale anayosema, yeye ni mkamilifu. Naye anaweza kuzuia pia na mwili wake wote. Kama anaweza kudhibiti ulimi, huyo mkamilifu kweli. Tuendelee. Tunapotia lijamu kwenye vinywa vya farasi, ni ile nini inayofungaga yale mikanda inayofunga kinywa cha farasi mtu anapokimbia, ili kuwafanya watutii, tunaweza kuigeuza mili yao yote. Twende. Au angalia pia meli, ingawa ni kubwa sana, nazo huchukuliwa na upepo mkali, lakini hugeuzwa na kausukani kadogo, msukani mdogo unageuza meli yote kokote anakotaka nahodha. Tuendelee. Vivyo hivyo ulimi. Haya sasa, ulimi ni kiungo kidogo sana katika mwili, lakini hujivuna majivuno makuu. Fikirini jinsi moto mdogo unavyoweza kuteketeza msitu mkubwa. Anafananisha na msitu kuteketezwa na moto mdogo, farasi anavyogeuzwa, meli inavyogeuzwa, ako anakalinganisha na ulimi. Haya, mstari wa 6. Ulimi pia ni moto, ndio ulimwengu wa uovu kati ya viungo vya mwili. Ulimi hutia mwili wote wa mtu unajisi na huwasha moto mfumo mzima wa maisha yake, nao wenyewe huchomwa moto wa Jehanamu. Mungu atusaidie. Kwa maana kila aina ya wanyama, ndege, wanyama tambao na viumbe wa baharini vinafugika na vimefugwa na binadamu. Lakini hakuna mtu awezaye kufuga ulimi. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa ulimi tunamhimidi Bwana, yaani Baba yetu, na kwa huo twawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani, hebu pause kidogo hapo. Leo tumeimba uhimidiwe, sio? Uinuliwe au upewe sifa. Usifiwe Bwana wewe, usifiwe. Yaani unatoka kusifu hapa, ukitoka tu malangoni, ulimi huo huo umeharibu watu. Sasa si Mungu atusaidie tu, kiala tutule. Mungu atusaidie. Kama huo ulimi unaweza ukatumika kumhimidi Bwana, na dakika chache zinazokuja unalaani watu walioumbwa na Mungu. Wewe mtoto pumbavu kabisa, sijui nini nilikuzaa hivi wewe. Hata mume hapo anaambia hivi, si nilikuhurumia tu hata kunioa. Wewe una hali ya kunioa mimi. Mungu wangu. Ndio ulimi wa mpendwa huo. Kwa hiyo sasa anatuonya. Tuendelee mstari wa 10 na wa mwisho. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Yaani hicho kinywa kimoja kinatoa baraka na laana. Ndugu zangu, haistahili kuwa hivyo, haistahili. Kwa hiyo huu ulimi lazima tuudhibiti. Biblia unajua inasema kila neno tunalosema tutatolea hesabu. Ulisha kusoma hilo andiko? Kila neno tunalosema tutatolea hesabu mbele za Mungu. Sasa watu wanasemaga tu, mimi haina shida. Kwani kiongea si nilikuwa naongea tu. Unajua utakuja kuambia siku ile ulitukana, tusi la ajabu. Siku ile ulilani, siku ile ulikasirika, siku ile ulifanya hivi, siku ile ulimfanyia hivi mtu. Utakuja kusemaje? Mungu atusaidie kwa habari ya ulimi. Sasa haya maneno nimesoma haya maandiko, lakini summary ya haya ni kwamba unapoweza kuzuia mdomo, hasa unapochokozwa, unapopitia magumu, unapokuwa na hasira, inaonyesha una hekima. Unapoweza kuzuia ulimi au midomo, hasa unapochokozwa, hasa unapopitia magumu, hasa unapokuwa na hasira, ukiweza kudhibiti ulimi wako kipindi hicho, una hekima. Kwa ulimi twaweza kumkosea Mungu. Kwa hiyo jifunze kudhibiti ulimi wako. Kukaa kimya ni ishara ya ukomavu kwa Mkristo. Hiyo ni point nyingine katika haya maelezo. Kukaa kimya ni ishara ya ukomavu wa Kikristo, hasa unaposemwa vibaya. Mkristo mkomavu haropoki ropoki. Chunga ulimi wako.
Unataka kuwa Mkristo mkomavu? Linda ulimi. Usisio kila mahali kila kitu cha kujibu tu. Yaani kuna watu wako careless. Yaani yeye lolote linamtoka. Na ni mpendwa. Na anaruhusu tu na mwingine anajisifia kabisa. Mimi najua kuongea. Hey, mimi ukinichokoza, ukae mbali. Huyo ni Mkristo. Lakini hiyo ni utoto, ni uchanga wa kiroho. Unaonekana kuwa una busara na hekima unapoamua kukaa kimya mbele ya watu waovu. Tumesoma maandiko. Yaani waropokaji na wasengenyaji. Yaani mwingine watu wakisengenya na yeye yumo. Si tumwambia hata baraza la mizaha tulikimbie. Lakini Mkristo kabisa uko comfortable kabisa. Na wewe unachangia na hoja kabisa ya usengenyaji. Wanasema backbiters, yeah? Shoga, ngoja nikwambie. Umemwona yule dada kanisani yule? Eti anaolewa. Sasa wewe kuolewa imekukera. Yaani kuolewa tu imekukera. Hivi kwani ana uzuri gani? He he! We! Kuna uzuri hapo. Kabisa Mkristo. Yaani utalishwa maneno Nice, mbona niangalie unacheka? Why hapo maneno kama hayo? Shoga, njoo nikwambie, leo ametangaza harusi. Bibi harusi mwenyewe nafikiri miguu yote ya kushoto. Alafu kabwana harusi kenyewe kafupi. Kafupi utafikiri kalizaliwa na mbirikimo wa Kongo. Naye anamsupport kabisa. Yani. Mama Nyanda, kuna issue. Yaani mtu kabisa anamsupport. Na wewe kabisa na wewe unasupport. Kweli kabisa. Hey, hey, we, piga mwenzangu. Walokole hao. Wewe sikiliza, akija mtu wa umbea, sikiliza, ngoja nikusaidie namna ya kukomesha umbea. Nikusaidie namna ya kukomesha umbea. Nikusaidie. Akija mbea, mwambie hivi. Hayo unayosema unaweza kuyasema mbele yake. Akisema tu siwezi, mwambie achana na mimi. Wewe ni umbea. Nimemkuta yuko kwenye engo fulani. Ambia a. Hebu subiri mpendwa, subiri. Hayo unayosema una uhakika kabisa kabisa? Unaweza kusema mbele yake. Hapo sasa ambia achana na mimi. Ndio namna ya kukomesha umbea. Sawa, eh? Nimewapa namna ya kukomesha umbea. Wewe usianze kusema sogea, sogeza na kiti tuongee mwenzangu. Ngoja tukatafute mahali hapa kuna kelele. Wewe kelele tunazikwepaga wakati wa ukimya, sio wa kupiga umbea. Hapo hata tutinga, hebu twende. Yaani mnatafuta kabisa na mahali pazuri. Mungu wangu, faraga kwa ajili ya umbea. Faraga ni kwa ajili ya ukimya wanangu. La mwisho, hata mpumbavu huonekana na hekima anapokaa kimya. Haya, jambo la mwisho tumalizie. Dhana ya tatu na ya mwisho. No, ya nne. Kukaa kimya humruhusu Mungu apigane vita vyako. Biblia imezungumza kuhusu dhana ya kukaa kimya ili kumruhusu Bwana apigane vita vyako maishani. Bwana akamwambia wana wa Israeli, nanyi mtanyamaza kimya kwa sababu nitawapigania. Kutoka 14:14. Kutoka 14:14 tafadhali. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Easy to read, nafikiri easy inaeleza, nafikiri nimesoma easy ina maelezo fulani mazuri sana. Bwana you will not have to do anything about stay calm. But stay calm. The Lord will do the fighting for you. You will not have to do anything but stay calm. Aya, twende kwenye tafsiri zingine yoyote itakayokuja. The Lord will fight for you And you shall hold your peace and remain at rest. The Lord himself will fight for you and will stay calm. Twende Kiswahili cha to be still. Hapo nasema fight for you and you'll be still. Kiswahili cha zamani, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Sasa sikiliza. Of course sio kwamba katika vita, katika mambo hatutaki kufanya jambo lolote. Biblia haimaanishi hivyo. Nikusaidie vitu vitatu tu katika hii maana halisi. Cha kwanza, unapokuwa kwenye vita usiogope. Don't panic. Don't panic. Kama kuna neno usiogope limetajwa, wengine wanasema mara 360 katika Biblia. Sijawahi kuprove, lakini wapo wanaosema hivyo. Kikitokea kitu kizito, kibaya, vita, cha kwanza don't panic. Ukipanic utaongea maneno mengi. Ndio hapo utaanza na kumlani Mungu straight away. Mungu ili manikuta la nini? Lelelelele. Hata kama ni kifo kimetokea, imetokea ugonjwa, imetokea calamity yoyote, anything kikitokea, cha kwanza ili ukimya huu ufanye kazi, don't panic. Namba mbili, kaa kimya na kusikiliza Mungu anasema nini. Pata utulivu. Mwambie Bwana, niko hapa. I'm really disturbed. Ninasononeka. Naomba nielekeze cha kufanya. Naomba nipe neno. Ninatamani kuisikia sauti yako tu katika hali hii. Utakuwa umefanya kitu cha maana. Cha tatu, fuata maelekezo ya Bwana. Hiyo ndio maana ya kuwa calm. Hiyo ndio maana ya kustand still. Hii ndio maana ya kwamba Bwana atawapigania unapokuwa. Yani haya mambo lazima, yani haya mambo chochote kikitokea ghafla pap, usiogope, kaa kimya na kusikiliza na kumsikiliza Mungu, fuata maelekezo ya Bwana. Mungu atakupa tu cha kufanya. Sawa eh? Hata hawa ukisoma sana, ametoka kusema hivyo. Hebu soma mstari unaofuata. Amewaambia mtakaa kimya, si ndio? Bwana atapigana ni mtanyamaza kimya. Twende mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa hiyo maelekezo yalikuwa kuendelea mbele. Sio kwamba Mungu akisema kaa kimya maana yake sasa you have nothing to do. Yaani ndio ukalale ufe kwenye mletemu. No. Angalia, immediately anawaambia mkakae kimya. Ndio maana naambia usiogope. Muombe Bwana, msikilize Bwana, maelekezo, nafuata maelekezo. Bwana akamwambia, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Sasa kama pale wangeanza, hey, hey, hey. Unajua kuna nyakati actually walipiga kelele. Nyewe wasomaji wa Biblia mnafahamu. Ilikuwa jeshi la Farao linaofuata. Si mnafahamu? Yesu alivyopiga kelele. Wakapiga kelele, wakaogopa, wakapaniki, wakasema maneno mengi. Ndio maana Mungu nafikiri akamwambia hebu kaeni kimya, hebu kaeni kimya. Sasa kuna tendency ukikupata la kukupata unakimbilia kuongea, haitakusaidia. Katika maneno mengi utamkosea na Mungu. Haya, hapo nimekuelezea kuhusu hiyo dhana ya kukaa kimya. Hata upitiapo magumu, ruhusu Mungu akupiganie kwa kujizuia kusema mambo usiokuwa na uhakika nayo. Hata unapopitia magumu ya namna gani, ruhusu Mungu akupiganie mwenyewe. Na utamruhusuje? Ni kwa kujizuia kusema mambo usiokuwa na uhakika nayo au usiokuwa na ufahamu nayo. Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tumetoka kujifunza Ayubu, hebu msikilize. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana, ninajua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote. Huyo Ayubu, ninajua kufanya mambo yote, wala hakuna mpango wako unaweza kuzuilika. Ninajua hilo, najua. Uliuliza, ni nani huyu afichaye mashauri yangu bila maarifa? Hakika nilisema juu ya mambo niliyokuwa siyaelewi. Ayubu anasema nilikuwa nazungumza tu na bwabwaja mambo ambayo sikuwa nayaelewa.
Lakini naelewa unaweza kupigana na unaweza mambo ya ajabu mno kwangu mimi kuyajua. Yaani nilijisemea tu, Mungu wangu nisamehe. Bahati nzuri, hebu twende mpaka mstari wa mwisho pale, mpaka mstari nafikiri wa 5 au wa 6. Nampenda sana Ayubu. Ulisema sikiliza sasa nami nitanena. Uliniambia nitakuuliza swali naye yakupasa kunijibu. Tuendelee. Masikio yangu yalikuwa yamesikia habari zako, lakini sasa macho yangu yamekuona Mungu wangu. Mstari wa 6 muhimu sana. Anasema nini? Kwa hiyo najidharau mwenyewe na kutubu katika mavumbi na majivu. That is Job. Mnakumbuka habari za Ayubu? Sina haja ya kurudia kusema. Mnamfahamu vizuri Ayubu. Kwa ajili ya kusema sana akamtenda Mungu dhambi. Sasa anasema nilisema nisichokijua. Ndio maana nakwambia katika magumu ruhusu Mungu akupiganie kwa kujizuia kusema mambo usiyoyajua. Fanya hizo hatua nilizokuambia pale juu. La mwisho, usiwe mwenye kulipiza kisasi kwa wale wanaokusema vibaya. Kukaa kimya unaruhusu Mungu ndio alipize kisasi. Ukimya wako utaruhusu Mungu alipize kisasi mwenyewe. Warumi 12 mstari wa 19 hadi wa 21. Warumi 12 19 hadi 21. Wapendwa, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza, asema Bwana. Badala yake, kama adui yako ana njaa, mlishe; kama ana kiu, mpe kinywaji. Kwa kufanya hivyo, unaweka makaa ya moto yanayowaka kichwani pake. 21. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Lakini naanza kwa kusema kisasi sio cha kwako. Kanisema ngoja, hanijui na mimi najua kusema. Unajua mimi wananiita Deutsche Welle huko mtaani kwangu, wananiita BBC. Mimi ndio TBC yenyewe. Halijui mimi. Na mwanaume kweli ndio maneno ya kusema hayo. Mungu atusamee. Sasa na wewe, yani ndio kweli nitamfanyizia na vidole kabisa. Anijui. Mimi ndio mwenyewe. Sisi ndio wadada wa mji huu. Hivi ndio wadada wa THM wenyewe. Pole. THM nakufundisha kisasi ni kazi ya Bwana. Hata ukisikia wamekusema, wamekuzodoa. Nimemaliza penda, nimemaliza. Nimemaliza semina leo kwamba Mungu atusaidie tushinde ubaya kwa kutenda wema na kisasi tumwachie Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Nataka nikujue sana ili niwe nayo